Serikali imeamuru shule 13 zilizoathirika na vita eneo la Njoro zifunguliwe hapo kesho. Serikali aidha imeahidi kushika doria katika shule hizo mchana kutwa, kama anavyotuarifu Stephen Leto.
Huku usalama ukiendelea kurejea katika eneo la Nesuit Njoro, shule 13 zimesalia kufungwa kwa wiki moja sasa. Serikali sasa ikitoa amri wanafunzi wote warejee shuleni hapo kesho.
What we would wish is those who are in those schools, by Monday the schools will be up and running, and our expectation is that these people move back to the relatives if they have no place to go.
Maafisa wa polisi 26 wametwikwa jukumu la kuhakikisha shule hizo zimefunguliwa, huku kila shule eneo la Njoro na Molo ikipata polisi wawili.
Hata watoto watakaa wapi wakuja shule kesho? Hata hatujui mahali watajioga, watakunywa nini waende shule. Hakuna pahali wataamkia kesho waende shule. Wako tu njiani, tuko barabara. Kuna hata kenye watakula wakuja shule, na wakikuja shule si watakufa kwa shule.
Manyumba imechomwa, watu wametoroka yote.
Katika eneo la Narok shule 5 zimesalia kufungwa, huku kila shule sasa ikipata polisi wanne.
Dhulma kama zile watu wanauana ovyo ovyo. Nimeona kule Njoro watu wanashika mishali, nimeona kule Amau. Viongozi wa dini mko wapi?
Umeona maneno ya crashes yameanza hapa Nakuru County. Hiyo wacha tuseme, I think it's primitive at this era when you find people fighting each other.
Watu 17 tayari wako mikononi mwa polisi kufuatia mapigano katika eneo hilo la Njoro, wakiwemo naibu spika Samuel Tonui, mwenyekiti wa CDF eneo bunge la Njoro William Langat, naibu chifu wa Nesuit Nicholas Lesingo na mwalimu mkuu wa shule ya Tiritagoi William Langat. Hapo kesho 17 hao watafikishwa mahakamani, huku polisi wakitaka waendelee kuzuiliwa kwa hofu ya usalama. Kwa sasa ombi la watoto hao ni kwamba serikali izidi kudumisha amani katika eneo hili la Nesuit ndiposa waweze kurejelea masomo katika shule yao.